Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Thanks for watching. Don't forget to subscribe the channel. Haya, tuko na hawa hata wavae nguo ya Kiislamu, wavae kanzu, wavae kofia, wapee scarf, waweke hapo, wapee bokora wabebe, hata panti wavae kwa Kiislamu, hata socks pia wavae ya Kiislamu, hata viatu pia wavae Kiislamu, hata wapige marashi, hata wapee tasbih. Mnafiki ni mnafiki tu, muongo ni muongo tu. These people wako kwa serikali sahi. Serikali ya Kenya imeshota, haina pesa. Wafanyikazi wa serikali wajalipwa. Ma MP waliulizwa, walilipwa juzi, MPs walilipwa juzi juzi tu tarehe 8. Sawa, kuna wengine wajalipwa kama mapolisi, kama madaktari, kama wao wengine wajalipwa. Serikali haina pesa, lakini wanajifanya. Ndio wanaambia mficha uchi haizai, mwenye haya pia haizai. Sasa hao watu kazi yao ni kujificha uchi na kulalamika juu ya Uhuru, juu ya handshake, juu ya Raila. Wako na Gachietha na Zakayo, kazi yao ni maneno, lakini kazi hakuna. Juzi walikuwa na tushow up hapa, mmoja alikuwa na tushow up, ana pretend ana showing off bila anapenda wazee, anatembea huko kijijini hao, anasikiza wazee, nyanya wazee, huko akikuja anatukana watu, huko akikuja na madharau kabila zingine. Huyu pia juzi anatuonyesha bila analima kwake, ako na tingatinga, anaweka mawe. Hizo ni zako, hatutaki kujua unafanya nini. Kila mtu iko na business zake anafanya, lakini haonyeshi. Sawa, kuonyesha nyinyi hizo haisaidii. Si kila mtu ni mkulima, si kila mtu ni mtu wa biashara. Boss, tuwekeni boss, tunataka promise ulituwekea na tunataka pesa. Serikali hii haina pesa. Mpaka saa hii wameorder pale pesa naprintiwa, pesa iprintiwe extra ndio wapate pesa control kupea watu. Si hiyo kuprint pesa extra hiyo ni kupunguza value ya pesa ya nchi, na hii ameshatoa hiyo maneno. So hiyo ndio kitu watu wameitana Kamkunji, Raila anaenda kueleza vile Uhuru Ruto anasema pesa iprintiwe nini extra ndio apate pesa ya kurotate kama kwa watu. So pesa ya Kenya itakuwa nyingi kama ya Uganda na haina value. Haya ndio sasa wanasema ni kupunguza. Unajua ni kama mtu akupee gari na hujui kuendesha gari, unakaanga aje? Ni sasa kama hao wamepewa serikali na hujui kuendesha serikali. Au uko na kitu na hujui kutumia hiyo kitu. Ndio hawa wako na serikali na hujui kutumia. Kazi yao obvious ni kulalamika, kublame Raila na Uhuru. Hiyo.